Hebu leo wafahamu watu weusi ambao ni Waafrika waliotajwa ndani ya Biblia. Mimi naitwa Omari Zongo. Kumekuwepo na mitazamo kwamba Biblia inazungumzia wazungu, eti sisi wa Afrika we had nothing to do with the Bible. Lakini pia masuala ya wokovu na wanadamu for believers, wala Bible eti havitutaji. Wengine wamethubutu kudai kuwa Ukristo ni dini ya wazungu na sio wa Afrika, kitu ambacho ni uongo wa kupindukia. Na leo nitakuletea watu weusi wa Afrika wanaotajwa ndani ya Bible na walioshiriki kujenga historia ya Israel, Ukristo na umuhimu wao. Hebu tuanze na huyu mtu wa kuitwa Kush. Kushi. Huyu ndio chimbuko hasa la Waafrika, ni mtoto wa Ham na mjukuu wa Nuhu. Inaaminika huyu ndio baba wa Afrika wote. Ethiopia wanaamini kuwa wao ni ukoo wa karibu sana na Kushi. Ukisoma Mwanzo 10 mstari wa 8 au Wakorintho 1 mstari wa 10, Kushi katika lugha ya asili kabisa ya Kiebrania maana yake ni black au mweusi. Na Kushi katika Biblia wakati mwingine inawakilisha Afrika, na hii ilijumuisha ukanda wote wa Afrika, Sudani yote, kisha kusini mwa Afrika. Vile vile Ethiopia na Uhabesh pia ilikuwa ikitajwa kuwakilisha Afrika, na neno hilo ikiwa na maana ile ile ya Kushi. Ukipitia Wikipedia pia utakutana na ufafanuzi huo wa Uhabesh. Ethiopia mara nyingi inaelezwa kuwa ni neno la Kigiriki cha kale Ethiopia lililotokana na Aethiops, maana yake uso, kuwaka, hivyo labda uso uliochomwa ama sura nyeusi. Mtu mwingine ni Sipora, unaweza ukamtamka kama Zipora. Huyu alikuwa mke wa Moses. Ikumbukwe kuwa baada ya Moses kumuoa Sipora, watu walilalamika sana mpaka Mungu akataka kuwaadhibu. Kisa tu alikuwa Mwafrika. Moses wote tunajua umuhimu wake katika historia ya dunia hii. Ukisoma Hesabu 12 mstari wa kwanza utasadiki nisemacho. Na sasa tumtazame Mshalamu, Shulamit. Huyu alikuwa mke wa Solomoni na inaaminika wimbo ulio bora aliandikiwa yeye. Anasifika kwa uzuri wake na ngozi yake nyeusi nyororo. Binti huyu katuwakilisha vizuri sana wa Afrika mpaka akaandikiwa wimbo mzuri namna ile. Unaweza ukapata picha ni namna gani alikuwa ni piskali. Wimbo ulio bora kwanza mstari wa 5 mpaka 6. Malkia wa Sheba, Queen of Sheba. Huyu ni malkia aliyemtembelea Suleiman ili kuhakiki hekima yake. Malkia huyu alikuwa tajiri na mwenye ukwasi wa ajabu sana. Katika safari yake alibeba mabegi ya manukato, dhahabu, uvumba na vito vingine mbalimbali. Hii inatudhihirishia kuwa Afrika tulikuwa vizuri kitambo sana. Ukoo wa Haile Selassie wanaamini kuwa wao ni wajukuu wa Mfalme Suleiman baada ya kuzaa na bibi wa Malkia wa Sheba, Wafalme 10 mstari wa kwanza. Mwingine kwenye Bible anaonekana mtu mmoja aitwaye Toashi, Ethiopia Eunuch. Matendo 8 mstari wa 27 tunakutana na huyu mtu. Huyu alikuwa ni mlinzi wa Malkia wa Ethiopia ambaye ametajwa kuwa malaika walimtuma Filipo amtokee jangwani ili amfafanulie kitabu cha Isaya alichokuwa akikisoma wakati akisafiri kutoka Israel. Hii inatuambia kuwa kumbe hata kabla ya wamishonari maandiko yalikuwepo Afrika na tulikuwa tukiyasoma vizuri sana. Simeon aka Nigeria. Kwenye Matendo 13 mstari wa kwanza utakutana na huyu mtu. Huyu alikuwa Mwafrika tena mweusi kiasi cha watu kuacha kumuita Simeon na wakampa aka Simeon Niger. Kwa wanaofahamu, Simeon ni kati ya watu wa kwanza kabisa kusambaza Injili kwa mataifa na kuwa mkuu wa makanisa baada ya Yesu kufa. Kumbe hata sisi wa Afrika ni kati ya watu walioeneza wokovu sambamba na kina Paulo, Silas na wengineo. Historia haijatuacha nyuma wa Afrika. Tulikuwepo toka enzi za Nuhu na tutaendelea kuwepo. Biblia haikuwa ya wazungu, tuna Ukristo ni imani ya kila mwanadamu. Biblia haikuwa ya wazungu pekee. Ondoa sasa fikra hiyo.
Biblia ni kitabu cha kila mwanadamu bila kujali rangi wala utaifa. Viva Africa. Mimi naitwa Omar Zongo.